Gazeti la Mtanzania linasema da Sumaye alipuka asema serikali ya Kikwete ni dhaifu, imejaa ufisadi, ya shangaa Lowassa kusingiziwa. Lowassa naye atoa ahadi 16, elimu bure chekechea hadi chuo kikuu, katiba mpya pale pale, marufuku mashangingi, safari za rais nje zisizo na msingi. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele linasema kwamba Dr. Shein apongeza uhusiano Tanzania na Algeria, na vilevile wakulima wa karafuu wapata bilioni 231.2. CCM kazi tu, wasema Mwigulu. Samia aahidi kutatua kero za Singida. Babu awafanyia ukatili wa kutisha wajukuu zake. Kuelekea uchaguzi mkuu, Rais Zanzibar kujulikana ndani ya saa 72. Waandishi wa habari wapewa angalizo. Gazeti la Nipashe, da ya zizima, Sumaye awa Mbogo amvaa Kikwete, ajibu mapigo, aorodhesha ufisadi serikali ya Kikwete. Umo escrow epa mabehewa mabovu ya Mwakyembe, hotuba kiduchu ya Lowassa ya zua maswali, na vilevile Magufuli kuunda jeshi la kupambana na ujambazi. Gazeti la Mzalendo, rekodi ya Dr. Magufuli da ya mshinda Lowassa, atumia dakika chache kuzungumza ilani ya Ukawa yakosekana, ashindwa kuzungumza atakavyotatua changamoto za wananchi, Polepole aendelea kumkomalia. Na vilevile nasema kwamba nitaendesha nchi kisayansi, ufisadi no, asema Dr. Magufuli. Hospitali ya Abdalla Mzee yaboreshwa Pemba. Gazeti la Habari Leo, Lowassa anika vipaumbele vyake, asema atatoa elimu bure ngazi zote kuimarisha kilimo. Sumaye asema mtu umri ukienda afya huwa mgogoro. Mwakyembe aendelea kutoa siri za Richmond. Samia aahidi viwanda hospitali Singida. Majira ukurasa wa mbele, uzinduzi wa kampeni za Ukawa pametapika. Ukawa waweka historia viwanja vijangwani. Lowassa ataja vipaumbele vyake akiingia Ikulu. Sumaye, Tambwe, Hiza, Mbowe walianzisha. Uraisi haujaribiwi asema Dr. Magufuli, atoa hoja nzito. Lusinde amshambulia Lowassa. Tuangalie gazeti la Jambo Leo, mafisadi wanakimbia CCM asema Magufuli, mgombea mwenza kujenga kiwanda cha alizeti Singida. Na vilevile Lowassa aomba kura za mahaba uchaguzi ujao, atumia dakika 10 kuhutubia, adai hotuba yake ipo mitandaoni. Serikali yafunika visima 11 kukwepa kipindupindu. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, mabadiliko, Ukawa waandika historia, daa Jangwani ya shuhudia tsunami. Na hapa ni picha inaonyesha wafuasi wanaunda Ukawa ambapo walikuwa wamebeba mabango mbalimbali. Moja ya bango limeandikwa kwamba malofa katika ubora wetu. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la The Guardian ambalo linasema kwamba watu wajitokeza kwa wingi kwenye uzinduzi wa kampeni za Ukawa, huku mgombea urais kupitia umoja huo akitaja vipaumbele vyake endapo atapata ridhaa ya wananchi watakapompigia kura. Na vilevile mafisadi hawatanipenda asema Magufuli, awataka polisi kuwa tayari kupambana na ujambazi. Gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba umoja wa vyama vinavyounda Ukawa wazindua kampeni za urais kwa mapokeo makubwa. Kumradhi. Wataalamu wa ngozi waonya juu ya matumizi ya piko au hina kwa watu wazima, wasema yanaweza kusababisha madhara makubwa ya ngozi. Na vilevile Magufuli aomba kuungwa mkono na Watanzania, asisitiza umoja. Tuangalie upande wa kurasa za burudani na michezo. Naanza na gazeti la Pala Sunday News. Upande wa michezo nasema kwamba Simba yapoteza mchezo wake wa kwanza tangu kuwa na kocha wake wa kwanza Dylan Kerr. Wakati Taifa Stars ikiwa nchini Uturuki kujiandaa na michuano ya AFCON, wapinzani wao Super Eagles ya Nigeria wawatumia salamu baada ya kuifunga timu ya Amaxon Academy. Gazeti la The Guardian ukurasa wa michezo nasema kwamba mwanamke Mjamaika aongoza Kushinda wakimbiaji wenzake wanawake katika medali za dhahabu. Hatimaye Simba Sports Club na mchezaji wake wa kimataifa Ndayisenga wafikia makubaliano. Gazeti la Tanzania Daima lasema kwamba baada ya miaka 20 Tanga Derby Septemba 5, NSSF yarejesha enzi za wagosi wa kaya na vilevile Msaga Sumu afunika uzinduzi wa Ukawa. Gazeti la Jambo Leo, Simba ya msajili Ndayisenga, Kheri aonja kipigo cha kwanza Zanzibar, Karuna Somoe Ngitu waula Twifa. Na vilevile Arsenal kidedea Chelsea, Liverpool chali huko chali England. Gazeti la Majira nasema kwamba Mwashuiya atamba kuwa moto ligi kuu, Ndayisenga rasmi kukipiga Simba. Tuangalie gazeti la Habari Leo, Simba bado Zanzibar. Na vilevile mabondia watamba kushinda Arsenal, City zang'ara, Liverpool, Chelsea hoi. Gazeti la Mzalendo, Rose Muhando kunogesha tamasha la amani. Stars ya mkuna Mkwasa, Aldo Sanga mtangazaji anayegeukia uimbaji. Magufuli aahidi neema kwa wasanii. Vilevile watano kujaribiwa South. Tuangalie gazeti la Nipashe. Pluijm akana kuwa tano Yanga. Pluijm amewataka wachezaji wake kuhakikisha wanatoka uwanjani na ushindi katika mechi tano za kwanza, asema. Na vilevile Arsenal ya henya kuilaza Newcastle. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Shein awapamba wanamichezo, avitaka vyama viwekeze kwa watoto. Simba kumpa mkataba Ndayisenga. Chelsea Liverpool zapigwa nyumbani. Tuangalie gazeti la Mtanzania ambalo limepambwa. Gazeti hili limepambwa na shamra shamra tu. Ronaldo aomba kufa akiwa na miaka 80. Tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Gazeti la The Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba kiungo Simba amkubali Kamusoko. Chelsea yapigwa Stamford Bridge, Simba yatulizwa Zenj, yamrudisha Ndayisenga. Kurasa za nyuma gazeti hili linasema kwamba ashtukiwa kitendo cha kocha wa Chelsea Jose Mourinho kumbwatukia na kumtimua katika kikosi cha kwanza daktari mwanamke Eva Carneiro kitakuwa katika ajenda ya mjadala FIFA. Tuangalie gazeti la Sports Leo linasema kwamba Pluijm amkaanga Andre Coutinho, Simba kimeeleweka, ya msajili yule Mrundi aliyewakuna mashabiki da. Chelsea Liverpool ni majanga. Kurasa za nyuma za gazeti hili linasema kwamba Arsenal Man City safi, Chelsea Liverpool ni majanga matupu. Gazeti la Dimba kurasa wa mbele, Ndayisenga arudishwa kikosini Simba, yaachana na Pape Draw. Tuangalie hapa, nasema kwamba vita ya First 11 yaokolewa Yanga, yakolea Yanga, kumradhi. Coutinho Marteo waanza kufanya yao, dogo wa Barcelona azigonganisha Simba na Yanga. Kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba chezea Herrera wewe, Van Gaal anyoosha mkono akubali kumpanga namba 10 leo. Sakata la dokta wa Chelsea la tinga FIFA. Tuangalie gazeti la Sports Starehe nasema kwamba Ngoma Tambwe aomba kutoka he Simba yaomba po Yanga. Maji utaita mma. Tugeuzie kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba give up baada ya mikwara mingi na mbinu kadhaa za kutaka kumtoa beki wa Everton John Stones, Chelsea imeamua kunyoosha mikono na kugeuka kwa beki mwingine. Vile vile Milner ampa raha Brendan Rodgers.